Hapa nyuma yangu ni picha inayojaribu kuangalia contract na element of trust katika contract. How much should you trust the other party? How much should you run your own scrutiny? Na jamii zisizo na malawyers wengi na wanasheria wengi zinaishije? Mbona maisha yao yanaonekana yanaenda tu? Wanaingiaje katika makubaliano bila hizi tight lawyers contracts? Watu wabaki wanavyoona kwamba huyu mtu anaingia into agreement in bad faith, wanawiwa kusema, wanawiwa kuchangia, wanawiwa kumjulisha anayepigwa kwamba hapa jamaa hayuko vizuri. Issue ya trust katika contract, katika agreements ikoje na msingi wake unalindwaje? Na watu wakisha lose trust, can they work together again? Is it advisable kwamba saizi unajua zimwi linalokula hutaki zimwi jipya? Hii ina hold vipi kwenye makubaliano ya huku mitaani kwetu, katika maisha yetu, katika jamii yetu? Kuna kitu kinaitwa agreement, contracts, treaties. Hizi ni majina ya kisheria kuhusu makubaliano na uaminifu. Yote hiyo maana yake ni moja: makubaliano kati ya watu tofauti, watu baki wasiojuana au wasio na mishikamano, sio wasio ndugu, katika kufanya jambo, kununua na kuuza kitu, yanabandi vipi na unajilindaje wewe? Ndio issue hivi kwamba jamii zetu za zamani walikuwa wana establish vipi trust katika makubaliano yao, hata na watu baki wanapouziana vitu na nini. How did this come about? Tunasikia wengine walikuwa na kula yamini. Kula yamini maana yake nini? Au wengine walikuwa kwamba huyu amelogage kitu chake, ukimdhulumu unaenda kufa. Au mambo ya legal contracts na agreements yanahusika tu pale ambapo ma investment makubwa yanafanyika. Issue ya trust, issue ya agreements, issue ya good faith zinakujaje? Sasa hapa ukiangalia hapa kuna watu wawili na huyu watatu ni kama independent observer au ni dalali anayeconnect watu wawili. Who is being deceived? Nani anaenda kupigwa hapa? Na ukiangalia katika expression za hawa watu baki wa nyuma, what do they think of what is going to happen here? Nani ni more stranger to them? Do they know something these guys don't know? Can they help anyone here? And who is this guy? And this,